Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa wakiongozwa na Jaji Mutungi. Jaji Mutungi saa nyingine ananipigia simu usiku, we mama we, hii kazi ulionipa nimekwama pahali hapa na hapa na hapa. Umeaminiwa kuwa msajili wa vyama vya siasa, nenda na kazi yako. Ukikwama fedha niambie, lakini mengine fanya kazi yako. Kwa nakushukuru umefanya kazi yako na mmefikia pazuri. Swala jingine, mijadala ya kisiasa kila mwaka. Hata mimi ningeomba Baraza la Vyama vya Siasa mfanye hivyo kila mwaka, siku ambayo kikosi kimependekeza, kaeni mjijadili, na msijadili tu serikali inavyoendesha shughuli za siasa, lakini wakati wa kujijadili na nyinyi wenyewe, nani anafanya nini, tunakwenda vipi kwenye siasa zetu, tunakosea wapi, wapi tumetia chumvi, wapi tumepazimua. Ni mijadala healthy. Kila mwaka tukikaa mjadala mmoja, kama mambo yakiwa mazito, hata serikali inaweza ikawezesha mkakaa mkafanya huo mjadala. Wengine watakao kuwa interested, basi tutatizama njia ambazo tunaweza kuwaruhusu na wenyewe kufanya, lakini kwa vyama vya siasa hata serikali tunaweza kuwawezesha. Tarehe hiyo ikifika, ukawa kuna mjadala wa vyama vya siasa kuhusu siasa zetu nchini. Na hiyo ndio resilience tunayozungumza, kujirudisha kwenye shape ambayo tunataka tuwe. Kama tulikwenda tukatawanyika, sasa turudi, tunataka tuwe vipi? Swala jingine ni fedha kwa wakati, tume sawa, tehama sawa, viti maalumu sawa. Ukatili wa kijinsia kwenye vyama. Jana nilikuwa na WiLDAF, wakalipigia kelele sana ukatili wa kijinsia kwenye vyama vya siasa, nafasi za wanawake kwenye vyama vya siasa. Sasa nikajiuliza, ukatili wa kijinsia kuna nini hivyo wanawake wanapigwa kwenye vyama vya siasa? Lakini nikakaa nikaisoma ripoti ya WiLDAF kwa undani, nikaona kwamba ni vile kwamba wanawake mara nyingi nafasi muhimu akigombea, wanaambiwa wewe mwanamke unaweza nini, hebu kaa upande. Wanaume ndio wanajitokeza kugombea, na mwanamke akigombea, by the way, au anaambiwa njoo chukua hiyo gombea, na akiambiwa chukua hiyo gombea ni kusindikiza watu. Na ndivyo tunavyoyaona hata kwangu chaguzi zinazoendelea hizi, ukikuta mwanamke kawekwa ni mwepesi mno, anamsindikiza mtu, amepangwa, chukua fomu hapa, kaa hapa, anamsindikiza mtu. Sasa sisi huwa wajanja, tunaangalia wanawake wengine waliojitokeza, kama kuna mzito tunamvuta, tunamkata yule, tunawawekea mzito hapo, kwa hiyo wakapambane huko huko. Nadhani matokeo ya uchaguzi wa wilaya wenye viti tumeona wanawake wazito walivyotoka kwa wenye viti wa wilaya. Kwa hiyo kwenye hili nalo nakubaliana nalo, na tutakaa tuangalie njia zipi sasa tunaweza lakini ni pamoja na kuwafundisha au kuwasomesha wanawake wenyewe, kuwatia moyo, kuwatia nguvu kwamba mnaweza, nendeni gombeeni na simameni vizuri. Kwa hiyo hiyo ratiba tutaiandaa ili ifanye kazi vizuri. Lakini pia kiacha eneo la wanawake, taarifa imegusia eneo la rushwa. Sasa hapa ni kidonda ndugu. Hakuna hata chama kimoja kilichonusurika na hili. Hakuna. Si marushwa yale. Lakini hata kama unapita na 10,000 yako na mvao wa kanga ni rushwa. Kwa nini usiitoe huko nyuma ukasavu watu wako? Unakwenda kuitoa kipindi kile. Ni rushwa. Watu kuitwa wakakusanywa huko pamoja, wakalishwa, wakafanywaje, wakapewa gari zuri, wakapelekwa sehemu ya uchaguzi, ni rushwa. Kuna chama kimoja, ndugu yangu mmoja ananiambia walikuja wajumbe, hali yangu ilikuwa mbaya. Wajumbe wanakuja, nikaenda nikawapokea mkutano huko Dar es Salaam. Piga zake safari mpaka Chalinze. Mabasi ya wajumbe wanakuja stop. Kaingia akawapiga mshiko wake, akapiga chakula, akawaambia haya nifuateni, gari lake mbele, mabasi nyuma, mpaka mahoteli makubwa akawalaza. Siku ya pili ya kura zimemiminika. Rushwa pia, si ndio? Na hakuna chama ambacho hakifanyi.
Mfano nilioutoa huu ni chama kingine, sio cha kwangu, chingine chingine. Kwa hiyo hapa nadhani ni tabia ambayo tunatakiwa kuibadilisha, kuibadilisha kabisa. Watu wajue kwamba kuchaguliwa si mimi, ni chama. Huwa napiga kelele kwangu, jamani, mnakwenda kupanga safu, panga safu itakayovusha chama, sio wewe. Hata ikikuvusha wewe, lakini ujue hiyo safu itakuja kuvusha chama. Leo hii tunashuhudia kwenye vyama vyetu humo kuna watu hata kusema hawawezi, kutetea hoja ya chama chake hawezi, na kwa sababu alipowekwa kawekwa kusindikiza mtu, kawekwa awe conduit, mtu apite njia yake hiyo afike, yeye tena huku kaweza kazi, hakuweza, shauri yake. Nilifanya interview moja na viongozi wa vyama vya siasa wa ngazi za chini tu, nikamuuliza chama kimoja, wewe ni mjumbe kule kwako, hivi kazi zako ni nini? Akanijibu, mimi toka nilipowekwa sijaambiwa hata kazi zangu nini. Toka alipowekwa hajaambiwa hata kazi zake, kwa wala hakutoka mwenyewe, kawekwa na hajui kazi zake ni nini. Kwa hiyo tuna watu wa aina hiyo, na watu wa aina hiyo siku zote tutegemee vyama vya kidikteta, tutegemee vyama ambavyo wale wakubwa waliotengeneza conduit zao ndio wenye vyama, ndio watakao dictate terms na conditions za kufanya kazi kwenye vyama, ndio watakaosemea vyama vile. Pengine hata mengine wanayoyasema hayawagusi wanachama wao, ni ya kwao wenyewe binafsi. Kwa hiyo swala la rushwa hii ni kazi yetu wote. Kawaida inapolaumiwa rushwa ni serikali, lakini hapana, rushwa haitokei ndani ya serikali. Tunapounda sheria sisi hakuna anayepewa rushwa kuambia sheria iwe na mwelekeo huu. Kama ikibidi mtu atapewa tu amri, sheria iwe na mwelekeo huu, lakini sio rushwa. Tunapotoa huduma za afya hatutoi rushwa kwamba nenda huku huku usiende, wale wamenipa kitu wapelekee hawa usiwape. Hakuna rushwa, iko kote kote kote. Tuna improve ripoti za kidunia, ripoti za mashirika ya kidunia yanaiweka Tanzania kwenye hali nzuri, lakini bado ndogo ndogo hizi za ndani ya vyama vyetu zipo, ndogo ndogo kwenye maeneo maeneo zipo. Kwa hiyo lazima tuliyafalie njuga swala la rushwa. Tuanze sisi wenyewe, wapiga kelele wa rushwa, wanasiasa, tujirekebishe sisi. Niliwaambia TAKUKURU juzi, kabla hamjaenda kuangalia wenzenu kwa rushwa, hebu jitizameni ndani kwenu, wote mko salama? Wote mko hivyo mnavyotakiwa kuwa? Na sisi wanasiasa tujitazame kabla hatujalaumu wengine kwa rushwa, sisi wenyewe tuko salama? Tuko vile tunavyotakiwa kuwa? Kwenye swala la rushwa ni kubwa na itabidi tulifanyie kazi kwa pamoja. Na kwa sababu ya rushwa ndio maadili yanapungua. Maadili yanapungua, watu wanakosa maadili kwa sababu ya rushwa, kwa sababu za aina yote. Ukiwa na mtu anayejijua, mwanamke, mimi nimekaa hapa, lakini kabla kukaa hapa au ndio hiyo kuwekwa hapa, nilifanya jambo kadhaa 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 na fulani na fulani, ndio nikaweza kukaa hapa. Atakuwa na kiburi, atakuwa mjeuri, atakuwa hamsikilizi mtu, akijua ana nundu ya kuegemea, akijua alifikaje pale. Lakini aliyefika mwenyewe kwa juhudi zake atasimama kwa miguu yake, atafanya kazi yake na hakuna atakayemwimbisha. Kwa hiyo niwaombe sana, hili la rushwa, hebu tujitizameni vizuri sote.